Auzubillahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ndugu zangu, nakuleteni kipande kifupi cha tiba. Wale watu ambao watakuwa na matatizo na tiba hii, basi nawapelekea ili waende kuifanyia kazi. Kitu cha kwanza pambo, napenda kutoa tahadhari. Amka asubuhi, penda kumtazama mwanao. Ukishamuona mwanao katika utosi anajivu au mbele ya uso anajivu, basi ujue jambo hilo ni tayari anaalikwa. Kualikwa manake anaandaliwa kwa ajili ya kutumikishwa katika uchawi. Anaandaliwa kwa ajili ya kutumikishwa katika uchawi. Hizi ni dalili mojawapo ambazo huwa zinatumika na wachawi katika kuwaandaa watoto. Lakini jambo la pili, mtu ambaye ameshatiwa katika uchawi unataka kumuopoa, basi fanya hivi ifuatavyo. Tafuta majani ya kivumbasi kile jike, kisha baada hapo yale majani yatie katika sufuria, lakini tia na maji, kisha tia chumvi ya mawe. Baada ya kutia chumvi ya mawe, chukua na magadi, twanga, weka, yachemshe dakika 10-15, alafu tumia kwa ajili ya kukoga. Ndani ya siku 7 litakuwa tatizo limeondoka. Tutafute kwa namba zinazopita hapo chini kwa maelezo zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.